Na mpango wa kumpeleka mahakamani yule aliyosababisha Chama aondoke Simba. Burudani ilipotea, burudani bro.
Eneo la kiungo limetulia.
Tangu aondoke Chama timu yangu ilikuwa haijatulia, pasi zilikuwa haziko, sio rafiki. Chama kazirudisha pasi. Tumeenjoy sana wana Simba, sana sana sana. Huyo ndo Chama baba, Chama karudi kwenye timu yake pendwa, timu yake bora katika macho yake, katika mboni yake. Tumefarijika wana Simba, pira hili muda mrefu sana lilipotea.
Hesabu yako leo pasi ziko kama ngapi?
Pasi leo zilikuwa nyingi sana, zilikuwa pasi milioni 995,000. Ya pasi milioni 995,000. Wana Simba tumeenjoy, wana Simba tumefurahi. Hii ndio Simba tunaitaka sisi. Na nilisema ile mechi iliyopita na Mtibwa, kuna baadhi ya wachezaji wanacheza chini ya kiwango, kama vipi waende kwa mama zao, na kweli wamekwenda kwa mama zao. Dirisha dogo limeleta watu mafundi. Chama baba, Chama baba, Chama baba. Na nilisema watu wakafanya masiara, huyu Chama ukiwa na UTI sugu, malaria sugu, ukichukua maji kwenye glasi ukisema Chama mara tatu ukinywa, malaria sugu, UTI hakuna. Huyo ndo Chama. Chama huyo baba.
Kwenye idadi ya pasi ulizozitaja zimechangiwa na wachezaji ambao dirisha hili dogo mmewasajili.
Wote usajili wa dirisha dogo hili hatukuleta wakina Jobe, tumeleta wafanyakazi, sio wafanyakazi wewe, tumeleta wafanyakazi wenye kutaka ule mpira ambao sisi tunautaka wana Simba. Sisi wana Simba mpira tunaujua. Ukituchezea cheating tunajua kwamba hapo umecheza chini ya kiwango, na ndio maana usajili uliofanyika usajili mkubwa sana, mkubwa mno. Wana Simba tunaondoka majumbani kwetu tunafurahi. Hebu fikiria kutoka hapa Meja Isamuhyo mpaka kwetu Mburahati, mimi nakwenda kwa miguu fulani niliokuwa nayo, sipandi usafiri wa aina yote, japo nimekuja nayo. Burudani hii muda mrefu sana ilikuwa imepotea, imerudi. Simba yetu imerudi. Wana Simba tuna enjoy. Kilichobakia sisi wengine mashabiki na wanachama ni dua, tuna sala kwa wachezaji wetu wazidi kuziona nyavu, isiwe kama ile penati ya Kibu Dennis, Kibu Denga,
Libasse Gueye mechi ya kwanza ligi kuu anafunga goli ambalo hakuna mwana Simba ambaye hajalifurahia. Unalizungumziaje?
na ndio kawa man of the match. Na bado na maana ndio maana narudia tena kusema usajili wa dirisha dogo safari hii, usajili makini kwa watu makini, na ndio Simba hii tunaitaka sisi bro. Mpira huu sisi muda mrefu sana ulishapotea. Hiyo hii timu iliyocheza leo ingecheza na Mtibwa ingekuwaje? Hutaki kuumiza kichwa tu. Na anasemaje wale ambao walikuwa hawajatufunga tena hawatufungi tena. Hawatufungi tena, password zao tayari. Tunawajua walipokuwa wanatukamatia.